Dimension saba za neema. Mimi sijui kama dimension yake ni aina au viwango saba vya neema. Nimekuonesha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10 anasema kama maakili wa neema mbalimbali za Mungu. Kwa kuonesha neema sio moja, neema ina dimension. Ukisoma Amplified Version anasema many sided grace. Many sided grace, kwa kwamba ile neema inakuta ina side. Amen. Amplified Version anasema many sided grace, anamaanisha viwango, anamaanisha nyanja mbalimbali za neema, anamaanisha neema ina wigo zaidi ya kitu kimoja. So dimension ya kwanza au aina ya kwanza ni neema iokoayo. Neema iokoayo, saving grace, neema ambayo inaokoa. Na hivyo taski ya kwanza neema kuokoa, neema iokoayo. Efeso 2:8 mpaka 9. Neema ya kwanza ni neema iokoayo. Mpendwa, umekombolewa kwa neema ya Mungu. Efeso 2:8 mpaka 9.
Efeso 2:8 mpaka 9 inasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Ndio. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani,
kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala sio kwa matendo, mtu yeyote yule asije akajisifu. Kwa neema ya kwanza, neema iokoayo. Anasema mmeokolewa kwa neema, si kwa matendo. Bila neema ya Mungu hakuna ambaye angeokoka, kwa sababu matendo ya mwanadamu hayatoshi kumwokoa. Mwanadamu anasimama leo, kesho anaanguka. Maandiko anasema agano la kale au agano la sheria, watu walipewa sheria, na ukisoma vizuri maandiko utagundua mwanadamu alipewa sheria zaidi ya 615, azikamate zote, aziishi zote, azitimize zote. Mwanadamu alikuwa anaanguka asubuhi na jioni, alikuwa anakosea asubuhi na jioni. Sheria 615 azikamate zote, zilimshinda mwanadamu. Kwa Mungu akaona huyu mwanadamu kwa nguvu zake hawezi akaokoka. Na ndiyo maana ukisoma maandiko vizuri, neema haikuwa na kazi ya Agano Jipya. Kuna watu walipokea neema hata kabla kipindi cha neema. Sijui kama naeleweka vizuri. Kuna watu walipokea neema. Kipindi cha neema kimeanza lini? Kipindi cha neema imekuja kwa mkono wa Yesu, right? Kwa neema imeanza wakati wa Yesu. Neema itaisha wakati wa unyakuo wa kanisa. Kanisa likinyakuliwa, neema inaishia hapo. Kwa mwanzo wa neema, kipindi cha neema, dispensation ya neema imeanzia wakati wa Yesu alipokuja na itaisha unyakuo wa kanisa ukitokea. Alright? Lakini ukisoma andiko inaonyesha vizuri, kuna watu walitembea kwenye neema kabla ya kipindi cha mmoja wao ni Nuhu. Alright? Akapata neema. Ile kipindi cha neema bado. So neema hii naye nikuoneshe kwa mwanadamu, kwa zile sheria alishindwa. Mimi kuna wakati huwa nawasaga nasema hata sasa hivi serikali ingetaka ifuatilie sheria kama inavyotakiwa, mwanadamu hawezi kustahimili. Ziko sheria nyingi. Leo kutoka nyumbani mpaka hapa kanisani ushavunja sheria tayari. Bwana asifiwe. Barabara ina sheria, mazingira yana sheria, ujenzi una sheria, maji yana sheria. Ndio maana wale wanasheria mawakili wanataka ni wakili msomi. Unajua wakili msomi? Yaani yeye maisha yake ni maisha ya kubukua. Anasoma sheria. Serikali ingetaka ifuatilie sheria zote, we hawezi ukapona. Yaani kutoka nyumbani mpaka hapa kuna sheria ushaenda nayo kinyume. Na sheria hatuzijui. Tunaishi, na ndio maana tunaishi hivyo hivyo kwa sababu hatujui. Sema amen. So hao huyu mwanadamu alipewa sheria zaidi ya sheria 613. Azikamata zile sheria akashindwa kuzikamata. Kwa Mungu akaanzisha mfumo wa neema, akasema sasa nitaachilia neema. Kwa mfumo wa utendaji wa Mungu kwenye Agano Jipya ni neema. Kwa anasema mlikombolewa kwa neema, sio kwa matendo yenu. Kwa kazi ya kwanza neema ni kuokoa wewe kwa njia ya imani. Ukishamwamini Yesu, Na kuamini Bwana Mwokozi wa maisha yangu tangu leo. Amen. Nimeokoka, mlango wa mbingu unafunguka. Umefanya nini? Umetubu tu basi ukaamini. Ulikuwa muuaji, ulikuwa mzinzi, ulikuwa mlevi. Ile tu kusema Baba nisamehe kwa jina la Yesu na kuamini Yesu kwa ajili yangu kanisamehe. Amen. Tayari mbingu kwa upo unaingia. Umefanya nini? Hamna ulichofanya. Ulikuwa mzinzi, ulikuwa kahaba unatukana. Lakini as long as umeamini kwenye neema, unaenda mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa aina ya kwanza ya neema, aina ya kwanza ya neema ni neema iokoayo, saving grace. Na ndio maana kazi ya neema ni kuonesha toba. Kazi ya neema ni kuonesha msalaba. Sheria inakuonesha hukumu. Sheria, mtu akifanya dhambi, sheria inamwambia mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini neema inakwambia bado liko tumaini, bado uko msalaba, bado unaweza ukasamehewa, bado tena. Na ndio maana mimi huwa siwakatiagi watu tamaa. As long as kipindi cha neema kijaisha, usimkatie mtu tamaa aliyeanguka. Sema amina. As long as kipindi cha neema kipo, usimkatie tamaa mlevi, usimkatie tamaa mzinzi, usimkatie tamaa kahaba. Neema iokoayo inaita saa yoyote. Maana akaingia kwenye lango la neema ukashangaa anatangulia mbinguni. Yesu anasema, enyi Mafarisayo, hawa makahaba na wazinzi hawa watawatangulia kweupe kwenye ufalme wa mbingu. Why? Neema bado ipo. Usimkatie mtu tamaa. Usimkatie mtu tamaa aliyeanguka. Usimkatie mtu tamaa aliyerudi nyuma. Usimkatie mtu tamaa aliyeko dhambini, wainjilisti. Sema amina. Kwa kundi la kwanza la neema ni neema iokoayo, na kazi ya neema hii ni kuonesha msalaba, ya kwamba dawa ya dhambi ni msalaba, dawa ya dhambi ni toba. Neema bado ipo, mimi bado naokoa. Yesu, hiyo ndo kazi ya hii aina ya neema. Neema ambayo inaokoa, kukuonesha ya kwamba Yesu bado anaokoa. Tito 2:10. Tito 2:10. Tito 2:10. Tito 2:10. Tito 2:10, 11 na 12. Nani kwa Tito 2:10, tuanzie hapo Tito 2:10. Neema ambayo inaokoa, saving grace. Kazi ya hii neema ni kuonesha msalaba. Kazi ya hii neema ni kuonesha Kalvari. Kazi ya hii neema ni kuambia bado mbingu zipo. Kazi ya hii neema ni kuambia ni kweli umeanguka, lakini bado yako matumaini ya kusimama. Bado Yesu anakupenda. Hiyo ndiyo kazi ya hii neema. Tito 2:10.
Tito 2:10 nitasoma kwa msaada wa Kristo.
Biblia inasemaje?
Wasiwe waimbaji.
Tito 2:10.
Tito 2:10.
11.
Wasiwe waimbaji.
Nisomee 11.
11.
Tito 2:11.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu. Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu.
wote
Hiyo ni neema iokoayo. Imefanyaje?
imefunuliwa.
Imefunuliwa. Aina hii ya kwanza neema ni neema iokoayo wanadamu wote. Maandiko yanasema imefunuliwa. So it is open. Na kazi yake ni kuonesha msalaba. Kazi yake ni kuonesha Kalvari. Na ndio maana mtu akitenda dhambi, ile neema inakuvuta kwa Yesu. Bado liko tumaini, bado uko msaada, bado uko upendo wa Mungu. Hii ni aina ya kwanza ya neema, inaitwa neema iokoayo. Sema amina. Aina ya pili ya neema inaitwa neema ya kutufundisha au neema ifundishayo, teaching grace. Neema inayofundisha, teaching grace au neema inayofundisha. Kazi ya neema si tu kwamba inakuokoa, lakini pia inakufundisha. Kwa neema ni mwalimu. Tito 2:11 na 12.
Tito 2:10 na 11, 12
Ndiyo.
inasema
Ndiyo.
maana neema ya Mungu
Maana neema ya Mungu iokoe wanadamu wote imefunuliwa hiyo neema.
iokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha
Nayo hiyo neema inatufundisha. Kumbe neema ni mwalimu. Neema si tu kwamba inaokoa, lakini pia inafundisha. Inafundisha nini?
Kukataa ubaya wote
Kukataa ubaya wote.
na tamaa za kidunia, tupate Kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Na tamaa za kidunia, Tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Bwana asifiwe. Kwa kazi ya pili ya neema au aina ya pili ya neema ni neema inayofundisha, teaching grace. Kazi ya hii neema ni kufundisha wewe. Inakufundisha nini? Inakufundisha kukataa ubaya. Ukiwa ndani ya neema au ndani ya wokovu, hategemei kuishi kwa ubaya na watu. Kwa sababu kazi ya neema ni kufundisha kuacha ubaya. Kwa wewe ukasema kutana na neema ya Mungu kama bado unaishi maisha ya ubaya. Watu wanasema ubaya ubwela. Kazi ya neema ni kutuzuia ubaya ubwela. Lakini neema mbili, kazi ya neema ni kutuzuia tamaa za kidunia. Maisha yako yamejaa tamaa. Na hapa ndipo nataka ni connect kwenye mafundisho ya uongo kuhusu neema. Nisikilize vizuri. Neema inakufundisha kukataa tamaa. Ukishakuwa ndani ya Yesu lazima uhakikishe una manage tamaa, appetite, matamanio sio sahihi. Neema inakwambia sio sawa, leave it. Kwa kama uko ndani ya Yesu na umeokoka, lakini bado una tamaa za kidunia, you can go to night clubs, kwenye miziki ya dunia, matamasha ya dunia, na mengine yote tamaa za kidunia, bado haujajua neema ya Mungu. Tatu, neema inatufundisha kuishi kwa kiasi. Kiasi. Naweza kufundisha kwa habari ya kiasi. Wapendwa, tuwake na mipaka. Ngoja nikazie na hapa kidogo. Mwambie mwenzio kuwa na mpaka. Neema inatufundisha kuwa na mipaka. Kuna watu kwenye maisha hawana mipaka. Kama unatembelea mtu, maandiko yanasema mtembelee mtu kwa nini? Kwa mipaka. Leo nimekuja kutembelea. Msosi unapikwa, unapiga msosi. Tumbo linashiba, unapiga stori tatu, unaenda nyumbani. Kesho asubuhi unaenda tena, nimekuja kutembelea mpendwa shoga yangu. Sasa unapigwa, unapiga, kitabu kinaitwa. Kesho kutwa tena unaenda kumtembelea mtu. Nimekuja kutembelea shoga yangu. Biblia inasema ukienda kwa jirani yako, nenda kwa mpaka, asije akakuchoka. Wengine mnachoka lakini anakuonea aibu, ni mpendwa, hawezi kuambia. Unasema tunazungumza. Fulani mpendwa. Yuko kazini asubuhi, kwa tayari ushaenda kwenye soko umekaa, unaangalia TV. Leta chai. Chai inakuja napiga. Naenda nyumbani. Kesho asubuhi yuko pale baba. Kama ana roho ya Mungu atakwambia kwa hekima. Kama ana roho ya Mungu ataenda kusengenya kwa watu. Fulani unamwona bwana fulani yeye kila siku yuko nyumbani tu, ana maisha yule. Maisha shamshinda kijana gani huyo? Tena una vijana wengine hamna kiasi. Kwa sehemu fulani mama mmoja ananiambia yule mtumishi yule yani hamna. Kila siku asubuhi anakuja kusumbua tu mahusiano wangu kazi nyumbani. Leta chai. Yaani kuna sasa wewe ni mgeni alafu unaamrisha kama ndo mwenye nyumba. Hata hivi ya ugeni hamna. Bwana asifiwe. Leta maji ya kunywa. Leta chai, leta nini? Mwambie mwenzio kuwa na kiasi. Asubuhi simu, mchana simu, jioni simu, usiku simu, kesho simu. Hata kama ni shoga yako, kuwa na kiasi. Tunaenda sawa sawa. Kuwa na nini? Mwambie mwenzio kuwa na kiasi. Unapotembelea watu kuwa na kiasi. Unapoongea kuwa na kiasi. Kuna watu wanaongea hawana kiasi. Anaongea story ile ile. Kesho anakutana na kuambia story ile ile. Kesho kutwa story ile ile. Na ubaya story mpaka zinatofautiana sasa mle ndani. Na hakumbuki kama ashaye kuambia story hiyo. Bwana asifiwe. Leo anakuambia mjomba, kesho anakuambia baba mdogo. Na anasahau kama ashaye kuambia ile story yenyewe. Kuwa na kiasi kwenye maisha. Unapowatembelea watu kuwa na kiasi. Unapozungumza watu kuwa na kiasi. Kuwa na control ya maisha, kuwa na uwezo wa kujiweza. Mimi naendaga furaha na upendo.
Yaani basi Mungu akubariki Bwana. Haujajua alipokuchoka. Ungekuwa unajua Bwana anasema Mungu ondoa hili jaribu na lishindaje hili jaribu. Kuna watu maisha yako majaribu ya watu wengine kwa sababu hamna kiasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nikazie hapa. Mungu anataka watu wenye discipline, uwe na kiasi. Amen.
Amen.
Mwambie mwenzio kuwa na kiasi. Hata kula kuwa na kiasi. Hata kutembelea watu kuwa na kiasi. Kuzungumza na watu kuwa na kiasi. Kuna watu wengine hawana speed governor, akianza kuongea yani ni kama ametumwa. Ni kama amefungulia memory card. Recorded memory card. Sema amina.
Amina.
Sema amina. Neema inatufundisha kuwa na kiasi. Kwa maana tu neema inakufundisha kuishi maisha ya kiasi. Kuwa na kiasi maana yake ni kuwa unaweza kuachia akiba ya kesho. Usikubali watu wakuchoke. Unaona tunazungumza lakini kuwa na nini?
Na kiasi.
Mara nyingine kufa na tai shingoni kama mwanaume. Unajua kufa na tai shingoni. Sema amina.
Amina.
Kuwa na kiasi kwenye kila jambo. Kiasi ni tunda la Roho Mtakatifu, lakini kiasi ni kazi ya neema. Wewe hauna kiasi. Hauna kiasi. Tembelea watu, hauna kiasi. Unaongea na waume za watu, hauna kiasi. Unaongea na wake za watu, hauna kiasi. Unamtembelea girlfriend wako, si ndio girlfriend wako, si muuni mwenzako huyo, unasema hauna kiasi. Unaenda kwa girlfriend, muhuni. Kumbe ni muhuni tu. Hata mpango kwa hana, ni muhuni tu. Na umekoma naye. Na hizo zawadi, na zawadi ziwe na kiasi jamani.
Amina.
Sawa jamani.
Amina.
Na zawadi ziwe na nini?
Na kiasi.
Na mapambo yawe na kiasi.
Amina.
Kupendeza sio vibaya, lakini lazima ukupendeze kwa kiasi.
Kiasi.
Kwenye kuhubiri nawaambia hata wahubiri lazima wavae kwa kiasi. Kwa sababu ukivaa ukapendeza ukapitiliza, mtu anafocus na hii nguo amenunua lini hii? Hii ameagiza Dubai au China au ya Mjapani su. Kwa hiyo unahubiri na watu wanakuelewa, kumbe hawaelewi, wanafocus na nguo iliyoivaa. Pia na kuvaa lazima na kiasi.
Amina.
Hamjaisikia kuna mhubiri mmoja alikuwa anahubiri, ana ndefu ndefu zinafika hapo. Siongelee ile mhubiri wa Kenya lakini. Hapo wakati anahubiri mama mmoja akawa analia machozi, analia sana. Hapo mhubiri akajua ujumbe wangu umemgusa huyu mama huyu. Yaani bila shaka hapa huyu Roho Mtakatifu amegusa moyo wake. Akamuita, Mungu anakuambia nini? Akamwambia, yaani mhubiri nikikuona nikiona hizo ndevu zako nakumbuka mbuzi wangu aliyepotea Jumapili. Alikuwa na ndevu kama hizo hizo za kwako kabisa. Yeye anajua hapa Roho Mtakatifu ameshuka tayari. Kumbe mtu anakumbuka mbuzi alikuwa na ndevu kama za mhubiri. Sasa mtumishi baba, yaani nikikuona tu hizo ndevu nakumbuka mbuzi wangu aliyepotea. Acha tu. Haleluya. Neema inatufundisha kuwa na kiasi kwenye maisha.
Amina.
Na chakula uwe na kiasi. Mtu unakula mpaka unavimbiwa. Unakula asubuhi, unashindana na dunia, utaiweza dunia hii? Hauwezi ukashindana na dunia ukaimaliza. Kuwa na kiasi.
Amina baba.
Mandazi unataka ule, biskuti upige na yenyewe, soda upige, ndoo kwa maji vyote. Kuwa na kiasi bwana.
Amina.
Hata kama hujashiba vizuri, mwambie Mungu nimeshiba. Sema amina. Sema amina.
Amina.
Sio ile kwa muda bakuli ya chakula unapiga unasema tuongeze, unasema ongeza baba. Hata kama hujashiba funga umeshiba. Kuna sehemu tunazungumza.
Chakula kinapigwa, anasema tuongeze baba, tuongeze, tunasema ongeza, ongeza. Kinapigwa anasema ongeza na juisi, na juisi unakazia na ongeza na soda, unapiga soda na maji na juisi na unapiga. Ni mtu wa kawaida au ni Msukuma? Zamani Wasukuma nilikuwa natania. Kuna kayo. Namaanisha watu wanaofanya kazi za nguvu. Sema amina. Haleluya. Sema amina kama unabarikiwa ya jina la Yesu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Neema ya Mungu inatufundisha kuwa na kiasi, kuishi kwa kiasi, kuishi kwa kujizuia na kutojiachia achia, kuweza kujidiscipline mwenyewe. Unakula kwa kiasi, unalala kwa kiasi, unatembea kwa kiasi, unaongea kwa kiasi, maisha yako yanakuwa kwenye vipimo kwa kiasi. Kila jambo
Amina.
alifanyike kwa kiasi.
Amen.
Haleluya. Lakini namba nne inatufundisha kuishi kwa haki. Neema inatufundisha kuishi kwa haki.
Amina.
Ukishakuwa ndani ya neema unajifunza kuishi kwa haki, kutowaonea watu
Amina.
na kuwapa watu vitu wanaostahili wapewe. Wewe umeajiri mwana wa kazi mpaka mwezi unaisha, mwezi wa pili unaisha, madeni amelimbikiza madeni kama anadai serikali. Ya wapi? Watu wanaofanyisha kazi hawezi ukawalipa. Kuishi inatufundisha kuishi kwa haki. Kuishi kwa haki. Kuishi maisha ya haki. Lakini namba 5, neema inatufundisha kuishi kwa utauwa au utakatifu. Kwa haya mambo neema ya Mungu inatufundisha. So neema ni mwalimu. Inatufundisha kuishi kwa utakatifu. Kwa ukishaokoka, moja ambayo unahitaji kuishi ni kuishi maisha matakatifu. Kuachana na maisha ya dhambi. Na watu wengine nakwambia basi nitatubu. Nitakuwa natubu. Ukizoelea dhambi mwisho wa siku unaingia kwenye kifungo cha uovu. Na hapa ndipo watu hawaelewi. Unaweza kuwa ni mtumishi unahubiri na bado ulishaanguka zamani. Kuhubiri na utakatifu ni vitu tofauti. Kuimba na utakatifu ni vitu tofauti. Biblia inasema hivi, wana majina ya kuwa hai lakini wamekufa. Kuna watu kwa nje wanaonekana wako hai, lakini kwa ndani misukule. Anasema wana majina ya kuwa hai. Swala la utakatifu sio swala la familia. Swala la utakatifu sio swala la kanisa, ni swala personal. Kuazimia mimi nitaishi maisha matakatifu. Siko tayari kujitia unajisi. Jua ligeuke, jua lilale. Siko tayari. Wewe mwenyewe uazimie. Kwa sababu unayemfanya role model wako inawezekana alishaamka na hujui. Swala la mbingu ni swala personal baba.
Amen.
Swala la utakatifu ni swala personal. Neema inatufundisha utakatifu, utaua.
Amina.
Ni neema ya kustahimilisha. Sustaining grace. Neema ya kustahimilisha. Hii neema inakusaidia kustahimili majaribu, kustahimili udhaifu, kustahimili mateso, kustahimili changamoto ngumu. Inaitwa neema kustahimilisha. Sustaining grace. Kazi ya neema kitu inafanya, inakusaidia kustahimili. Kuna majaribu mengine hayaishi ndani ya siku moja, lakini Mungu anakupa neema kustahimili mpaka unatoka. Kuna changamoto nyingine zipo, lakini Bwana atakupa neema ya kustahimili. Inaitwa neema ya kustahimilisha au neema ya kufanya ustahimili, sustaining grace. Nisomea Wakorintho wa pili 12:9.
Wakorintho wa pili 12:9, tasoma kwa msaada
Ndio neema ya kustahimilisha kwenye majaribu.
Msaada wa Kristo.
Okay. Biblia inasema
Neno Mungu linasema hivi, naye akaniambia,
naye nianzie juu kidogo.
amen, kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu.
Anzia juu kidogo.
Amen. 7.
Sawa.
Na makusudi nisipate kujivuna.
Wakorintho wa pili 12:7. Kwa makusudi sipate kujivuna.
Nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo
Kupita kiasi. Kwa wingi wa mafunuo niliyokuwa nao.
hayo nilipewa mwiba katika mwili wangu,
Paulo anasema nilipewa mwiba kwenye mwili wangu.
mjumbe wa shetani,
Huyu alikuwa ni mjumbe wa shetani.
ili anipige.
Ili huyo mjumbe anipige.
nisije nikajivuna kupita kiasi.
Nisije nikajivuna kupita kiasi.
Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu
Kwa ajili ya kitu hicho nikamwambia Bwana mara tatu,
kwamba kinitoke.
ondoa, toa huu mwiba kwenye maisha yangu.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha,
Bwana akasemaje? Neema yangu inafanyaje?
ya kutosha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Paulo anasema kwa sababu ya wingi wa mafunuo nalipewa mjumbe katika mwili wangu, mwiba, mjumbe wa shetani ili anipige. Anasema nalimsihi Bwana mara tatu atoe mwiba. Paulo alikuwa na mwiba kwenye maisha yake. Unajua kutembea na mwiba? Kuvaa kiatu afu kiatu kana mwiba ikachoma na mwiba ukapita. Kilo kanyaga mwiba unaumiza. Kwa Paulo maisha yake yalikuwa ni haya. Ana mwiba. Aikanyaga zaidi unaumiza. Anasema kwa sababu ya ule mwiba nilimsihi Mungu aniondolee ule mwiba. Na huyu mwiba alikuwa ni mjumbe wa shetani ili ampige Paulo. Anasema kwa maisha yake akikanyaga zaidi mwiba una sema nalimsihi Bwana aniondolee mwiba. Maandiko anasema mara ya kwanza Mungu hakujibu chochote. Na mimi natumika na umia bado. Mara ya pili Mungu hakujibu chochote. Mara ya tatu Bwana hakujibu kwa kuondoa mwiba ule, ila utoe mwiba. Maandiko anasema Mungu alimwambia Paulo, neema yangu inakutosha. Mwiba utakaa nao, nitakachokiongezea neema kufanya itakusaidia kuishi na huo mwiba. Bwana asifiwe. Alimwambia Paulo, utakanyaga mwiba utaumiza, na huu mwiba sitautoa, ila cha kusaidia nitakupa nini? Neema ya kusaidia kuishi na mwiba na bado ukanitumikia. Hii ni neema ambayo inakusaidia kupita kwenye jaribu ambalo kila mtu akipita anaanguka, wewe unapita, baada hapo unatoka ukiwa imara. Hii neema ambayo itakusaidia, utaugua ugonjwa, wengine watakufa, wewe hautakufa. Baada ya miaka 5 utasimama kushuhudia. Hii neema ambayo kila mtu atafisika, wewe utapita the same route, lakini baada ya miaka 2 utarecover tena, utasimama. Hii neema ambayo baada ya kila mauka, kila mtu atakuwa anainama na kuinuka, kila mtu yuko hoi, lakini utasimama katikati ya majaribu na taabu. Inaitwa ni neema ya kustahimilisha. Paulo akaambiwa neema yangu inakutosha. Sema amina. Malizia hapo mbele, anasemaje?
Inasema hivi.
Ndio.
Neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
Maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
Basi nitajisifia udhaifu wangu.
Basi hata ukishia kwanza sema udhaifu na kila kitu. Kwa kuna wakati mwingine katikati ya jaribu zito utashangaa kila mtu anasema huyu havuki, huyu havuki, huyu hatoki, lakini Bwana anaachilia neema na kuwezesha. Unastahimili nyakati ngumu, wakati kila mtu analia machozi, anashangaa umevukaje. Kazi ya neema itakustahimilisha, utavuka. Sema amina kama unaamini. Kila mmoja anaona kama anaangamia anaishia hapo, we hautaishia hapo. Kazi ya neema itakupa kustahimili. Utaistahimili, utavuka ng'ambo. Hata kama ni jangwa utalivuka hilo jangwa, hata kama ni nyika utavuka hizo nyika, hata kama ni milima utapanda, utashuka upande wa pili, hata kama ni mito utavuka salama. Kazi ya neema itakustahimilisha. Katikati ya majonzi utapata kustahimili, hautakufuru. Katikati ya misiba, katikati ya udhaifu na magonjwa, utashangaa bado una stamina kusonga mbele, bado unasema Bwana ni Bwana, bado unasema nitashinda na zaidi ya kushinda. Hata kama umeinama bado utashangaa unatembea bado. Haleluya, haleluya. Haujaelewa tunakwambia kuna wakati mwingine ukishaelewa Mungu anafanya kazi, ni muhimu sana ukiwa umekujua dealings za Mungu, Mungu anafanya kazi. Hivi unaelewa kuna wakati Mungu atakupitisha kwenye jaribu, mwenyewe Mungu atakuacha hapo kwa muda, na baadaye Mungu atataka kufundishe. Ukitoka kwenye hilo darasa utatoka umesogea mbele. Na watu wengi wamefeli madarasa ya kiroho. Na kuna madarasa mengine atakuachia alama kama kumbukumbu. Kuna madarasa mengine utayakaa, ukimaliza madarasa hayo utabaki na alama kama kumbukumbu ya maisha. Yakiri neema ya Mungu ilinivusha hapa, ya kwamba kama sio Mungu aliyekuwa pamoja nami, Israeli naseme sasa, kama sio Bwana aliyenisaidia, Nisingelivuka hapa. Kuna mtu hajaelewa kitu namwambia. Hivi unajua Yakobo, maandiko yanasema Yakobo alipambana na malaika usiku kucha. Anamwambia Bwana lazima unibariki. Usiponibariki mimi sikuachi. Kaambia niache. Sikuachi. Niache baba, anamwambia mimi sikuachi. Niache, anasema mimi sikuachi kabisa. Sikuachi. Nataka unibariki. Akamuuliza unaitwa nani? Anamwambia sikwambii. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Yakobo. Kwa hiyo kabla ya kumwambia jina, Biblia inasema yule malaika akatia mkono kwenye uvungu wa mguu, akamtegua kwanza. Kwa Yakobo kwanza akateguka mguu. Lakini bado hajaacha. Hapa mzee naitwa akamwambia naitwa Yakobo. Akamwambia tokea leo hautakuwa Yakobo, utakuwa ni Israeli. Kwa maana umeshindana na Mungu na watu nao wameshinda. Ngoja nikwambie, Yakobo anatoka pale amebadilika tayari. Baraka anayo ni Israeli tayari. Sio Yakobo mlaghai, lakini Yakobo anachechemea. Kwa aliyekutana na Yakobo baada ya kuachana na malaika, anamwambia unajua mimi nimebarikiwa tayari. Mimi sio Yakobo tena, ni Israeli. Mimi nimebarikiwa, lakini Yakobo anachechemea. Mbona unabarikiwaje umechechemea, umevunjika na mguu? Bwana asifiwe. Unajua Yakobo anachechemea hivi, mimi nimebarikiwa Bwana. Mimi si Yakobo tena, mimi ni Israeli Bwana. Wewe umebarikiwa na wewe unachechemea kumetokea hapo. Wamenitegua mguu lakini wamenibariki. Bwana asifiwe. Haleluya. Wamenitegua mguu lakini baraka ninayo. Kuna baraka nyingine kwenye maisha zitakuacha umeteguka. Kama alama ya kwamba hata sasa Bwana amenisaidia. Haleluya. Kwa Paulo anasema nalimsihi Bwana kwa ajili ya hiyo mara tatu, ili Bwana nisaidie, lakini Bwana akaniambia neema yangu inakutosha, neema yangu inakutosha, maana udhaifu wangu hutimilika pale penye, maana nguvu zangu zinaonekana pale penye udhaifu. Bwana akamwambia neema yangu inakutosha. My grace is sufficient. Kuna wakati mwingine unapitia mambo mazito na magumu, Bwana anaachilia neema. Unashangaa karibu aliishi, lakini iko neema ya kusaidia, hautakufa. Bado unasema baada ya miaka mitatu natoka ukiwa unang'aa kama dhahabu kabisa. Sema amina. Jaribu ambalo halikuili na kuimarisha na limebeba utukufu ndani yake. Sema amina kama unaelewa hayo. Haleluya. 13. Ngoja nikufundishe kitu hapo uelewe. Alafu nitaishia hii point. Wakorintho wa kwanza 10:13. Alafu nitaishia
Wakorintho wa kwanza 10:15.
10:13.
15 nitasoma 13 nitasoma kwa msaada wa Kristo.
13. Mstari mmoja tu.
Jaribu halikuwapata ninyi
Jaribu halikuwapata ninyi.
isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu.
Nasikia? Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa ile kawaida ya weka funzo sababu kuna kitu kimoja.
Wanadamu.
Kwenye maisha ukikutana na jaribu lolote lile, wewe haujavunja rekodi. Unasikia vizuri? Haujavunja? Yaani wewe haujavunja rekodi ya kujaribiwa. Jaribu lolote unalolipata ni kawaida ya watu wote. Wewe sio wa kwanza. Baba, nimefua na mume, nataka nijiue, ameniachia yatima. Wewe sio wa kwanza. Baba, nimeachwa. Na nilikuwa nampenda kabisa. Kuna watu wanaachwa mpaka wanajiua. Ukijiua na wanasema ameondoa kiwingu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani nilikuwa nampenda. Utakufa na dunia itaendelea na bado Yesu ni Bwana. Unasikia kitu nakwambia?
Amen.
Utakufa na bado Yesu ni nani?
Ni Bwana.
Unafukuzwa kazi unasema kazi nitegemee kazi. Jifunze kumtizama Yesu.
Amen.
Nimetafuta chumba amekosa, sasa mimi nafikiri hapa tu basi. Nitalewa tu na yote anayekuja mbele yangu tu basi. Wewe sio wa kwanza. Wewe sio wa kwanza. Wewe sio wa kwanza. Naona milango haifunguki basi hapa tu. Huko ndio nimeombea sijapona basi hata niende kwa waganga nikajaribu. Wewe sio wa kwanza. Kwenye maisha hujavunja rekodi yoyote. Biblia inasema hakuna jipya chini ya jua.
Amen.
Ukifikiri umevunja rekodi umepotea kabisa. Kwa Biblia inasema jaribu halikuwapata ninyi Isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Kwa kila jaribu unalolipitia ni kawaida ya wanadamu. Umewachwa ni kawaida, sio wa kwanza. Umekataliwa ni kawaida, sio wa kwanza. Umependwa, usichanganyikiwe, sio wa kwanza kupendwa. Kuna mwingine akipendwa anaacha na ibada. Nimependwa. Unapiga na picha selfie na post na Facebook. Tukiwa chuo kuna binti moja akapendwa bwana. Alipendwa ile binti, yani ndio kwanza kijana amepropose. Hata wazazi hawamfahamu, hata ndugu hamjui hata mmoja. Picha hizo nyingi mno. Facebook jaza nini na nini. Baba, hiyo ndoa haipo. Haipo hiyo ndoa. Kilichofuatia tulimwona binti ameshiba asubuhi. Unajua kushiba asubuhi, kila mtu hajawa ameshiba tayari. Tayari binti ameshiba asubuhi asubuhi. Akabadilisha mtindo wa kuvaa, akaanza kuvaa na masweta. Masweta. Kuna wakati masweta yanaweza akaficha hata ufanyeje. Baada hapo alikimbia, alitekwa fellowship. Baada hapo akasimamishwa huduma. Tayari alishavuka. Wewe sio wa kwanza. Ndio maana uwe na kiasi. Kuna watu wanafikiri ni wa kwanza. Hata ukipata fedha milioni 100, wewe sio wa kwanza kupata milioni 100. Tulia, usitese watu mjini. Kuna mwingine anapata hela inawasha. Haipata milioni 100 anawaza nitumie rafiki laki milioni. Huyu aniombaga mchango sijampa. Huyu afanyaje? Anaona dunia ndio ameimasta. Wewe sio wa kwanza kuipata milioni 100. Tuliza moyo kwanza. Akili ikae sawa sawa. Haujavunja rekodi yoyote duniani. Unasikia tunakwambia haujafanyaje? Calm down. Mwambie mwenzio calm down. Umenunua smartphone ndio haulali unakesha. Calm down. What smartphone washakuwa nao miaka na miaka wamezoea. Wewe ndo unawatesa watu. Hallelujah. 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 Calm down, mwambie mwenzio calm down. Unajua kuna kitu tunakiita first love, upendo wa kwanza. Kitu umekipata kwa mara ya kwanza, yani unajua upendo wa kwanza. Biblia inasema kwenye Ufunuo kwa habari ya upendo wa kwanza, first love. Yesu anapoandika kanisa la Efeso anawaambia umewacha upendo wako wa kwanza. Upendo wa kwanza una vibe. Amen. Upendo wa kwanza una vibe. Ni kama wanandoa wametoka honeymoon, zawadi nyingi, simu nyingi, nini nyingi. Hilo ni vibe la upendo wa kwanza. Jipe muda. Utashangaa upendo unaanza kudecay. Simu zilikuwa ni nyingi kazini, muda wa kazi. Baada hapo ni asubuhi mpaka jioni. Sema amina. Kwa hiyo kwenye maisha hujavunja rekodi yoyote. Kubaliana cha kwanza. Wewe umehubiri na umebarikiwa, Bwana unaona nguvu ya Mungu inatembea. Sikiliza, haujavunja rekodi. Kuna wainjilisti washatembea, walishahubiri vipofu wakaona, viwete wakatembea na bado wakawa humble. Haujavunja rekodi, kuwa mnyenyekevu. Bwana, unajua Bwana na upako. Yaani upako kwa mafuta hapa Bwana. Na wewe ukikaa unasema Mungu nakushukuru upako upo. Upako upo. Kuwa humble tu, haujavunja rekodi yoyote. Kuwa mnyenyekevu na uwe mpole. Haujavunja rekodi yoyote. Back to the subject. Kwa Biblia inasema jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa kawaida ya wanadamu. Kila jaribu ni kawaida ya wanadamu.
Nasema ila Mungu ni mwaminifu,
Lakini Mungu ni mwaminifu
ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo,
ambaye hatawaacha mjaribiwe zaidi ya uwezo wenu,
lakini pamoja na lile jaribu
lakini pamoja na ile jaribu,
atafanya na mlango wa kutokea,
mlango wa kutokea kwenye jaribu,
ili muweze kustahimili.
ili muweze kustahimili. Kwa Mungu kwenye jaribu anafungulia mlango, anaachilia neema ya kustahimili jaribu.
Amen.
Sifa ya jaribu, labda sifa kama jaribu ya kwanza, kila jaribu lina mlango wa kuingia. Kila jaribu unaloliona kwenye maisha Lina mlango wa kuingia kwenye hilo jaribu. Every temptation, every class, every trial ina mlango. Kila jaribu lina mlango wa kuingia. Moja. Ndipo pale unapoingia kwenye jaribu. Mbili, kila jaribu lina mlango wa kutoka. Kila jaribu lina mlango wa kutoka. Bwana asifiwe.
Amina.
Umeelewa? Kwa sasa kati ya jaribu unapoingia na kutoka, hapa katikati, huu ni mlango wa kuingia, huu ni mlango wa kutoka. Katikati hapa unahitaji neema kufanya ustahimili hilo jaribu. Amen. Ndio maana Biblia inasema hauwezi kujaribiwa zaidi ya uwezo wako. Maana yake kwa Mungu atakupa neema, atakupa nguvu ya kustahimili jaribu. Kuna watu wanadaiwa, wanajiua. Ila unadaiwa haujiui. Kuna watu makamanda anadaiwa hata milioni. Kuna mtu mmoja anadaiwa bilioni 2 na milioni 900. Ndio aliniambia mpaka nikashika kichwa hivi. Bilioni 200, bilioni 2 na milioni 900. Mpaka mimi nilinama nikafanya hivi kaogopa. Wewe ukidaiwa bilioni 2. Unajua bilioni 2, 2 bilioni. Chukua milioni 1, milioni 2 mpaka milioni 1,000. Milioni 1,500. Milioni 2,000 mpaka milioni 2,900. Mtu bado anafunga tai, anavaa koti, anatembea na ile mchina, anatembea kabisa. Na naona chakula kinashuka, lakini ana negative, anadaiwa milioni 2,900. Na anakula na maisha yanaendelea. Bwana asifiwe. Unasikia tunachokwambia? Na hamu ya kula inakuja kabisa na wewe ukidaiwa 500,000 mpaka hamu ya kula inakata na usingizi unakata. Mawazo ukitembea barabarani unahitaji mtu akushika mkono sote, na hapo pikipiki zitakupiga utaanguka. Kazi ya neema ni kustahimilisha kwenye jaribu. Bwana asifiwe. Kazi ya neema ni kuhakikisha inakupa nguvu ya kustahimili mpaka unavuka hilo jaribu. Amen. Kwa haijalishi unapitia jaribu lipi, Biblia inasema hauwezi ukajaribiwa nje ya uwezo, lakini Mungu anafanya mlango wa kutokea. Amen.
Amen.
Nimekuambia moja, kila jaribu lina saizi yako. Kwa jaribu lako ni saizi yako, usilalamike.
Amen.
Hautajaribiwa zaidi ya uwezo wako. Mbili, kila jaribu lina mlango wa kuingia na kutokea. Tatu, Mungu anakupa neema ya kustahimili. Kwa nasema kwenye jaribu ile ambalo unalipitia hilo bado, kazi ya neema ni kuhakikisha unastahimili hilo jaribu, unatoka. Amen. Kwa kwenye neema, kwenye jaribu ambalo unalipitia, haitakuwa hilo jaribu, shida ambayo unayo haitakuwa. Kuna neema ya kustahimilisha, itakustahimilisha katikati ya moto unapita. Ndio maana maandiko yanasema katikati ya maji mengi hayatanigarikisha haya maji, katikati ya moto hautaniteketeza, nitapita salama. Why? Neema ya Bwana inanisaidia kunibeba. Wimbi likipiga likienda chini, neema inanibeba. Wimbi likipanda juu, neema imenibeba. Katikati ya moto bado neema imenifunika. Kwa nashangaa katikati ya moto natoka. Why? Neema imenifunika, I'm fireproof. Mimi siungui na moto. Mawimbi yakipiga na gharika bado natoka salama. Why? Neema imenibeba. Katikati ya jaribu utatoka salama kwa jina la Yesu aliye hai. Katikati ya shida ulionayo utavuka salama kwa jina la Yesu aliye hai. Katikati ya majonzi neema itakubeba. Katikati ya misiba na kusema vibaya na kuchukiwa na kuashwa, neema itakubeba. Paulo anasema neema yangu ya kutosha, my grace sufficient. Neema yangu inakutosha katikati ya machozi, neema yangu inakutosha katikati ya misiba, neema yangu inakutosha. Sema amina kama unaelewa haya. Haleluya, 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 haleluya.
Amejibu maombi.
Jamani Yesu. One more. Oh, amejibu maombi. Amejibu kwa.